Twende left, tutaenda left.
Baada ya KTN News kuangazia kilio cha haki cha familia moja ya wakimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, familia hiyo hatimaye imeishtaki hoteli moja mjini Kakuma kufuatia kifo cha tatanishi cha mpendwa wao kwenye kidimbwi cha kuogelea. Familia hiyo inasema kuwa uchunguzi wa maiti ya mwenda zake ulibaini kuwa alipigwa na kifaa butu mgongoni kabla ya kurushwa kwenye kidimbwi hicho. Aidha, wanayataka mashirika ya kutetea haki za binadamu kuingilia kati ili wapate haki.
Kuna mama alikuwa amewaongelesha.
Mimi ndugu yangu Derrick amekufa, na kulingana na vipimo ya daktari saa hii ameweza kutuelezea kama ndugu yangu amepigwa, hata ameweza kupigwa chuma hapo kwa mgongo, alafu akavurutwa kwa swimming pool hapo hiyo hoteli mwenye alikuwa anakaa na marafiki zake. Kwa hivyo sasa ningependa kujua mwenye anahusika na usalama hapo kwa hiyo hoteli, kwa sababu kata amekufa, amempiga, amemvuruta kwa hiyo swimming pool, alafu akamweka kwa hiyo mahali akamwangusha ndani, ndio akamrogota, amekufia hapo. Sasa hii mimi sina mwingine ya kuuliza, nauliza tu hiyo hoteli kwa sababu mtu amepigiwa hapo akakufia hapo, na najua wako na ma CCTV camera, wako na security pia yenye nachunga makastoma. Hiyo kwa upande yangu na ya familia nimeamua kuwashtaki kwa sababu kifo ya ndugu yangu imetokana na poor management ya hiyo mahali.
Urithi wa mashamba ni mojawapo wa masuala yanayohangaisha familia nyingi katika kaunti ya Vihiga.